Mgombea urais visiwani Zanzibar kwa tiketi ya UMD Moh'd Shaame ameweza kufika katika Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kwa ajili ya kuchukua fomu na kuweza kugombania kinyang'anyiro cha urais visiwani Zanzibar. Mara baada ya kuchukua fomu aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuweza kuelezea sera zake, ambapo miongoni mwa vipaumbele vyake ni pamoja na kuifikia jamii ya watu wenye uhitaji maalum, lakini pia amezungumzia swala zima la kuwapa mishahara wahitaji hao, lakini kubwa zaidi akazungumzia kupiga simu ndani ya nchi hii ni bure, lakini pia akaweza kuzungumzia swala zima la kupata umeme kuanzia uniti 1 mpaka 100 ni bure. Kutoka hapa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, mimi ni Lubna Castro, Coconut FM.
Jina langu Moh'd Omar Shaame, maarufu wangu Mheshimiwa Baharia. Hili linaloulizwa sasa hivi ni swala muhimu sana, kwa sababu chama changu na mimi mwenyewe kusudio lake kubwa ni kuimarisha huduma za kijamii. Wanyonge katika nchi hii bado wanasikitika, wana malalamiko mengi. Hivyo basi, pamoja na hayo pia na kusambamba na mazingira. Mazingira tunazuia, serikali inazuia, lakini bado haijazuia, haijataka kuzuia. Sasa mimi nitakapopata madaraka ya nchi hii na nikawa rais, cha kwanza naingia katika huduma za kijamii, na ninalotaka kulifanya la mwanzo, kuanzia unit 1 mpaka 100, hiyo nitaondosha bure, itakuwa bure kwa wananchi wangu, ili kulinda mazingira, kwa sababu naamini watu wanaogopa kupikia umeme, na ndio maana ile miti kwa kila siku inakatwa tu. Kwa hivyo nikimpa ile unit 100 mimi nampa bure, naamini hapo mambo yatakuwa mazuri. Sambamba na hilo, pia wananchi wangu nataka pia wawe na furaha katika nchi hii, na nitaweka matumizi ya simu ya ndani ya nchi itakuwa ni bure vile vile kwa ndani ya hii nchi vile vile. Sambamba na yote na kuendelea na wale walemavu wamesahauliwa, na malalamiko na maumivu ya walemavu ni magumu makubwa, masaibu yake yanayofika, kwa vile serikali hii inalipa watu wazima wazee, serikali hii inalipa wale watu kaya maskini, lakini walemavu hawazungumzwi. Sasa mimi serikali yangu walemavu nitawapa mishahara, wale wa Zanzibar wale waliozaliwa katika nchi hii nitawapa mishahara. Asanteni.